Alhamdulillahi ala kulli ni'ma wa sallallahu wa sallama ala nabii rahma sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa mustafana Maulana Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadri wa miqdari al-azim. Amma ba'du, nianze kutambua uwepo wenu nyote kwa nafasi zenu na daraja alizowapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na heshima zenu, lakini kwa kipekee nitambue uwepo wa watu maalumu, na hilo lipo hata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bahati mbaya Waislamu, kuna baadhi ya vitu hakuna anayetukataza, tunajikataza sisi wenyewe, lakini kwa Mwenyezi Mungu ni jambo la kimaumbile ametuwekea. Warabbuka yakhluqu ma yashau wa yakhtaru, ni Qur'ani Suratu Al-An'am. Warabbuka yakhluqu ma yashau wa yakhtaru, Mungu anasema na Bwana wako mlezi anaumba chochote anachokitaka, na baada ya kuumba chochote anachokitaka, hapo hapo anachagua chochote anachokitaka kiwe vyovyote atakavyo yeye. Hii kuonyesha hakuna kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kitu sawa sawa, kuna uadilifu. Napenda nirudie hapo. Mwenyezi Mungu moja katika sifa zake ni adala, uadilifu, mwadilifu sana, lakini akatuwekea kwamba vitu haviko sawa. Nikupe mfano, kofia ni nini? Ni vazi, sawa. Niende haraka haraka tu. Boksa, chupi ni vazi. Labda nianze chini, chupi ni vazi, chupi. Tuko darasani. Kofia ni vazi. Uadilifu wa Mwenyezi Mungu katika viwili hivi, kila kimoja kukiita ni vazi, lakini hakuna usawa katika matumizi. Ukitaka lazima usikilize usawa katika vivazi viwili hivi, utachekesha na hatutokuelewa. Baada ya kukuona ni mtu mwenye akili, tutakuona huna kitu kichwani. Siku moja ukasema haiwezekani, kofia ni vazi, chupi ni vazi, leo ngoja nifanye usawa sawa, kila siku chupi kuvaliwa huku, leo nitaivaa kichwani kisha niende msikitini. Ha, tunakupokeaje? Umeona eh? Lakini ulimwengu tuliokuwa nao leo ndio yule aliyosema mmoja katika washairi wa zamani, kulibat mafahimul hayati wa budilat wa taghayyarat fi asrina al-ashya'u. Budilat au kulibat mafahimul hayati wa budilat wa taghayyarat fi asrina al-ashya'u, yamebadilishwa mafuhumu ya maisha haya tunayoishi na terminology, istilahati za kimaisha zikageuzwa geuzwa. Leo hii ukweli ndio uongo, uongo ndio ukweli, na ukitaka ubadilishe unapata tabu. Sawa sawa. Kwa hiyo niwatambue watu hawa waliokuwa kwenye viti, na ndio Mungu alipotaka Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama sisi ni Waislamu wenye kupokea Qur'ani kitabu chetu, ndio wenye haki hiyo. Upande huu wa kulia, pamoja na mhadhiri wetu wa leo, shekhe wetu kipenzi chetu Sheikh Idi bin Sheikh Ali Idi hafidhahullah, wale watatu kule ni mashehe wa wilaya za mkoa wa Dar es Salaam. Ni haki yenu mkawajua.
Ndio mashekhe hao, pamoja na Sheikh Abdallah Idi mliokuwa naye huko, shekhe wa wilaya ya Kigamboni, wenzake ni wale. Kama vile tunavyojua mkuu wa wilaya ya Kinondoni, Ilala, Kigamboni, Ubungo na Temeke wanakuja hapa, si tunawajua wale, ile serikali. Lakini kuna wanaoshughulika na imani zetu na roho zetu, ni watu hawa. Ndio maana leo kila mmoja nikaomba aseme huku Masjidu Dar es Salaam. Yaani hii ni tafauli ya jina la msikiti kwa mji tunaoishi. Sikulifanya hilo popote. Tumekwenda Masjidul Qadiria, tukaenda Masjidun Nur, na leo tatu tuko hapa Masjidu Dar es Salaam. Kwa hiyo Dar es Salaam naitambulisha Dar es Salaam. Msalieni basi Mtume Muhammad. Tumsalie tena Mtume Muhammad. Hawa mzijue sura zao. Sheikh Zailai najua mnamjua siku nyingi, lakini huyu ndio shekhe wa wilaya ya Temeke, ambao zamani mpaka Kigamboni ilikuwa Temeke, na shekhe alikuwa ni Mugabe. Nani kampa ushehe? Warabuka yakhluqu ma yashau wa yakhtar. Mungu anaumba atakacho. Katika kalamu ya Mungu imeandika awe shekhe wetu wa wilaya ya Temeke. Anaifuata ndugu yangu wa Ukae, Sheikh Adam Mwenye Pingu, shekhe wa wilaya ya Ilala. Nani kampa ushehe? Warabuka yakhluqu ma yashau wa yakhtar. Anayempata Sheikh Maulidi wa Kidebe, shekhe wa wilaya ya Ubungo. Hawa watu mwajue, na naomba mkitoka hapa mchukue namba zao za simu. Inawezekana wewe unakaa huku Kigamboni, lakini una ndugu yako ana matatizo ya Kiislamu Ubungo, yule ndio mwenyewe, na upige naye picha, upige naye picha tu. Tusipowatukuza sisi watu wetu hawa, hakuna atakayetutukuzia. Mmoja katika watu wa mantiki anasema wazi, at-tabi'atu la taqbalu al-faragha fa idha lam tamla al-fursata bisalahin fasawfa yamlauha ghayruka bifasadi. Nature, ulimwengu Mungu alivyoumba hauna kitu, hakuna. Yani duniani Mungu hajaumba hakuna, hakuna. Kwa mfano, naomba hiyo chupa, mimi mwalimu, hiyo ya huko hiyo. Ehe. Hii chupa mnaiona iko tupu eh? Eh? Basi sio tupu hii. Yaani tu chupa tumezoea kuwa ina maji na au iwe haijaumba hivyo Mungu. At-tabi'atu la taqbalu al-faragha. Wazungu wanasema hakuna kitu kinaitwa vacuum. Vacuum ni kwamba kitu katupu. Hata hapa msikitini tukitoka sote na mafeni tukang'oa, na taa tukang'oa, na saa tukazing'oa, na mikrofoni na mazulia tukayatoa, kisha mtu akakuuliza kuna nini msikitini, usiseme msikiti mtupu. Wewe itakuwa umeangalia vitu fulani fulani unavyovijua. Akili yako itaishia kwenye feni, kapeti, meza, watu, taa, sijui nini, lakini kitu kimo wewe ukioni, kwa sababu hiyo ndio inaitwa vacuum. Tumeelewana vizuri? Maana yake, ngoja nitoe mfano mnaupenda mfano mzuri. Si una watu wengi hapa tuna wake zetu eh? Basi tusipofanya atafanya mwingine. Mfano mzuri huo eh? Maana watu wengine leo nimepata tabu, na mimi napenda kuangalia mitandao. Hata mbona hapa nilikuwa naangalia angalia huku nasikiliza hizi mada. Leo nimeona kula kitu kule sababu napenda kutoa mifano hii kwa sababu lazima tuende ile mifano tunaijua sana, tumejiachia mpaka tunaendeshwa kama vitu vidogo vidogo, wakati akili kubwa tunazo. Leo kuna mmoja katika wasanii ameposti, Kwamba na mimi nitashiriki usafi. Si leo tumefanya usafi Dar es Salaam, alafu akiweka na kijipicha changu pale juu, bwana bwana bwana, bwana, wametukana watu. Hapa Sheikh Walidi anafeli. Kuna mmoja akaenda mbali, sisi tulikuwa tunamwamini sana, lakini kaingia BAKWATA, lazima itatokea hivyo. Wametukana wale, kisa msanii Muislamu kasema atakuja naye feri na Muhimbili na Ocean Road. Ndio hivyo kweli, msanii kushiriki na sisi kufagia ndio matatizo. Mtume Muhammad alikwenda katika moja ya vita, mashehe wa wilaya wapo, alichukua watu gani? Mushirikina, mushirikina kabisa. Sheikh Abdallah, si unajua Sheikh kenda nao Sheikh Idi, hamna kile kisa. Na wauliza mashehe hawa, kwa sababu siku zote muuza nazi adui yake muuza nazi mwenziwe. Kenda nao vitani wamsaidie yeye, ndivyo sivyo? Sasa ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kenda na mushirikina katika vita wamsaidie, kuna ajabu ya sisi kuenda na wasanii kutusaidia kufagia? Hivyo hatari ya kufagia na hatari ya vita, kitu gani katika vitu viwili kina hatari sana? Tutengeneze wakati, tusingojee vitu mpaka tuambiwe hivi. Sasa nawatambulisha, najua mnawajua, lakini hii ya kipekee katika Masjidu Daru, muwajue hawa, muwapende, muwasikilize, muwatangulize, muwaenzi, muwaone hawa ndio viongozi wetu. Hawana mabaya, hawana mabaya, muwe nao wakati wote. Tusipofanya sisi kuwatukuza hawa, wengine watawafanyaje? Watawadharau. Ndio atabiatu la taqbalu alfaragh fa idha lam tamla alfursata bi salahin fasawfa yamlauha ghairuka bifasad. Chupa hii nimesema, ukimwaga maji tu, ukimwaga kabla ya kufunga upepo umeingia. Kwa hiyo kuwa chupa tupu haipo. Kwa hiyo tusipowaheshimu watu wetu sisi, hakuna atakayekuja kuwaheshimu. Tumswalini tena Mtume. Kwa hiyo hiyo nimesema nataka niweke pointi ya kwanza, mwajue hawa watu mashehe. Mtu asipowatukuza mashehe basi balaa kubwa. Kwa hiyo mwajue. Na huyu Sheikh Abdallah Idi mnamjua, ndugu yenu, mwanenu, na anafanya kazi vizuri Kigamboni. Na ikiwa anafanya vibaya vibaya, mimi nitataja namba yangu ya simu. Simtumbui, lakini nitaongea naye. Na hiyo ndio kawaida yangu, nitaongea naye. Kaa chini. Hiyo pointi ya kwanza. Pointi ya pili nimalizie, hiki tunachokifanya ni kitu muhimu sana. Ni kitu muhimu sana. Ni kitu kinachotakiwa kifanywe kila wakati. Na ndivyo walivyokuwa maswahaba wa Mtume Muhammad. Maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wana neno lao, taalu natafakkaru saa, yani njooni tutafakari Uislamu na maisha yetu angalau kitambo kidogo. Waislamu leo hatuna jambo hilo la kukaa na tafakuri ya dini yetu, na kama walivyosema wasemaji wote hapa leo, dini anasema mtu yoyote tu, mtu yoyote leo anasema dini. Na ukitaka dini leo nenda saluni au nenda katika vijiwe vya madalali. Sasa hapo mbona mtingishi kichwa? Si wote tunaendaga saluni? Mnaonaje masala yanavyonyambuliwa mle ndani? Sawa sawa na kile kisa cha Imamu Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala, siku aliyokwenda kufanya umra, alipomaliza kufanya umra yake kama kawaida, mwisho kaenda kunyoa. Alivyoingia tu katika mlango wa kinyozi, bila ya kujua kama aliokuja kunyolewa ni Imamu Abu Hanifa, Imamu al-Azam, yeye kaanza tu kumwambia Imamu, elekea kibla. Anamuelekeza kibla Imamu. Imamu hamna tabu, akamuuliza hapa kwako kibla kiko wapi? Akaambia huku. Imamu akaelekea, akamnyoa mpaka mwisho. Sawa. Alipomaliza Imamu wenzetu wale walikuwa wanapenda wakati wote kun mustafidan kula yaumin ziada, yani wakati wote wanapenda faida ya mambo ya kielimu. Akaambia, baba, nashukuru umeninyoa vizuri na sasa umefikia wakati wa kukulipa, lakini kabla sijakulipa, nilivyoingia hapa uliniambia nielekee kibla, sasa nipe faida na mimi. Umepata wapi haya ya kumuelekeza kibla unayemnyoa? Akaambia, bwana wewe nipe pesa yangu, mimi nimesikia tu uko vijiweni, uko umesikia. Mimi nishasikia wengine wananisubiri huko bwana. Imamu akatoa pesa yake akampa, akaondoka na hasira. Alivyorudi katika hema lake, anawaambia wanafunzi wake, jamani tusomeni tu, jamani tusome dini, tumewachia vinyozi huko, dini tumewachia. Na ndio leo dini wallahi iko katika vinyozi. Ukiingia saluni yoyote yanasemwa masala ya hedhi, masala ya mirathi, masala ya maulidi, masala ya mwezi, mtu ana na sisi tunaochukua pale ndio dini yenyewe hiyo. Tumefikia hapo, tunaonyesha hawa viongozi hawa turudi katika mstari wetu, na tunaweza kurudi, semeni inshallah. Kwa haya tunayofanya ni muhimu, wala msione tunachelewa. Na tumekuja nayo mwaka huu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tupo katika wiki wenyewe tunaita wiki ya Maulidi, wiki ya, unaweza kushangaa yametoka wapi haya? Tunaanza mushkeli hapo. Ikiwa samaki ana siku yake, nyani ngiri ana siku, baba mama mtoto ana siku, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumwekea siku ni haramu? Mbona mnijibu? Si haramu. Lakini lakad qulibat mafahimul hayati wa ghuyirat, tumebadilishiwa sasa. Kitu kama hichi inaweza kuwa mtihani mkubwa. Hapana. Alam nashrah laka, nani huyo? Mtume. Alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, kwa ajili ya nani? Liilafi quraishin ilafihim rihlata shitai wa saif, kwa ajili ya nani? Tabbat yada abi lahabin wa tabba, jamaa mizama, kwa ajili ya nani? Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal, nani huyo? Mmoja katika wanachuoni wa Azhar University anasema Qur'anu rabbika kulluhu bika yahtifu wa yumajidu. Qur'anu rabbika kulluhu bika yahtifu wa yumajidu. Qur'ani ya Mungu yote inakuelezea wewe Mtume Muhammad. Ikiwa wewe ni mtu wa kuelewa kidogo kidogo haraka haraka, sasa hiyo Qur'ani yote inamuelezea Mtume, hiyo tabatiada Abi Lahabin, Muhammad hapa yuko wapi? Ndio yupo hapo. Abu Lahabi amemkuta kwa ajili ya nani? Mtume Muhammad na mingine zote. Kwa hiyo sisi tumewaletea tushirikiane pamoja na nyinyi wiki ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya yale mazuri aliyotufanyia. Tumeianza, tumeizindua tangu Jumamosi iliyopita mpaka leo tunaendelea nayo. Tumeiita wiki ili isitoshe, lakini tutakwenda hivi mpaka siku atakayozaliwa mwezi 11. Tulikuwa na matukio mengi sana ambalo mengine tumemaliza leo mchana. Leo tulikuwa tuna usafi Dar es Salaam yote, hawa mashehe wote hawa mnaona hapa, hawa wote hawa, kwa sababu wiki hii tumeipa kauli mbiu mtume na mtume na, basi hawa wote wamefagia leo hapa. Sasa sijui tena nia zao, kama walifagia kwa sababu ya Walidi wamekosa, lakini kama walifagia kwa ajili ya kuendeleza kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, thawabu zao watakazozikuta kwa yale matakataka walioondoa leo huko kwa Mwenyezi Mungu, wenyewe watashangaa. Ndio yale mali hadha alkitab lam yughadiru saghiratan wala kabira illa Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Kwa hiyo tunaendelea katika hayo, tuna hii mihadhara. Hii mihadhara ni mitano, leo ni wangapi huu? Watatu. Mhadhara wa kwanza ulikuwa nikumbushe mtume na nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam na malezi. Mada ilikuwa nzuri sana, Mtume na hii tuliiweka wilaya ya Ilala. Mashehe wote hao mpaka Sheikh Abdallah Idi alikuja Mtume na malezi. Leo kilio kikubwa tulichokuwa nacho duniani ni malezi. Umefika wakati mtoto wa kiume mwenyewe mzuri kaumbwa na kifua kipana kama changu, lakini raha yake aitwe Rehema. Inna lillahi. Mtoto wa kike na ukike wake, lakini anataka aitwe Saidi, na sauti anabadilisha, nywele ananyoa, suruali anavaa, na akiona mtoto wa kike mwenzio anamtamani. Oya, vipi, utaondoka na mimi au vipi? Unaenda kumfanya nini wewe? Dunia imeharibika kwa sababu ya malezi. Watu wameacha malezi ya Mtume Muhammad.